Kurudi katika madhabahu. Neno madhabahu lina maana nzito sana kiroho. Usije ukalichukulia kawaida, ni neno zito, lina maana kubwa sana. Unaposikia tunaambiwa turudi katika madhabahu, ni zaidi ya picha ambayo unaijenga akilini ya kitu kilichotengenezwa na mawe, kilichowekwa kwa ajili ya kutolea kafara fulani. Ni zaidi ya hapo. Ni kweli katika Agano la Kale neno madhabahu ilimaanisha eneo la kutolea kafara, eneo la kukutana na Mungu, eneo la kuongea na Mungu, eneo la kuonyesha ni Mungu yupi ambaye anatawala maisha yako. Tunaishi kwenye zama ambazo leo hii hatutoi kafara za wanyama kama zamani. Tunayo damu ya Yesu Kristo. Kwa neno madhabahu lina uzito ule ule, huenda zaidi ya hapo pia. Lakini mfumo wa Agano Jipya unatupeleka katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Madhabahu inaweza isiwe ni kitu ulichokitengeneza, lakini madhabahu ya kwanza kabisa ipo ndani ya moyo wako. Mungu ameweka wazi, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu anaishi ndani yako. Ibada ya kwanza ambayo unatakiwa uifanye ni ibada ya moyoni. Unatakiwa umuone Mungu ndani ya moyo wako akipokea ibada yako. Ndipo utaelewa ya kwamba katika neno ibada tunabebwa tena na neno lingine muhimu sana. Neno ibada kwa lugha ya wenzetu hasa ya mkoloni wanaita worship. Neno worship ni mchanganyiko wa maneno mawili yaliyozaa neno moja. Ukiyatenganisha utapata maneno mawili, worship. Ina maana ibada ni kumstahilisha Mungu. Haleluya. Ni kumfanya Mungu kuwa anastahili, ni kumpa Mungu haki yake. Ibada ni zaidi ya tendo au shughuli, ni mtazamo wa moyo, ni matokeo ya tunavyojibu baada ya kumtambua Mungu ni nani. Kitabu cha Ufunuo kimeweka wazi kabisa, mcheni Mungu na kumtukuza, muabuduni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Uliyeko hapa unayefuatilia, tunapoongelea ibada ni kumpa Mungu haki yake. Haijalishi amejibu kama ninavyotaka au hajajibu, ni haki yake kuabudiwa. Haleluya. Mtazame jirani yako, mwambie Mungu anastahili kuabudiwa. Ndipo Yesu anapomwambia mwanamke Msamaria kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 fungu la 23 mpaka 24, anapoelezea uzito wa ibada anasema, lakini saa inakuja nayo ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unayetazama ukiwa nyumbani ni eneo lako la ibada. Unayesikiliza upo kwenye daladala, hilo ni eneo la ibada. Mungu haangalii eneo, anaangalia moyo. Japo maeneo yana umuhimu katika muonekano wa nje, lakini ina maana gani kama una eneo zuri la ibada lakini moyo wako haujaandaliwa? Mungu anawatafuta watu ambao watamwabudu Baba, watamwabudu Mungu mwenyewe katika roho na kweli. Roho na kweli. Tusiweke msisimko, tusiweke hali ya kibinadamu zaidi, tuweke hali ya roho, lakini na kuzingatia kile ambacho Mungu anamaanisha katika maisha yetu. Sikiliza vizuri, ibada inahusisha kusifu. Usiwe na ibada ambayo haina sifa kwa Mungu aliye hai. Tunapomsifia Mungu tunampa haki yake pia, haki yake ya kimsingi kabisa. Tunamtangaza kwamba yeye ni zaidi ya viumbe wengine wote. Usije ukasahau, ili ibada iweze kuwa na nguvu yake na matokeo mazuri. Ni kana kwamba katika Agano la Kale walivyokuwa wanafanya ibada yao, walikuwa wanaweka pia, wanachoma pia na uvumba ili kusababisha eneo liweze kubadilika. Ibada inabadilisha mpaka harufu ya eneo lenyewe. Leo hii tunafanya nini? Badala ya wanyama tuna damu ya Yesu Kristo. Badala ya uvumba na vyote hivyo, leo tunaweza kumwabudu Mungu kwa njia ya matoleo. Rafiki yangu uliyeko hapa, wako watu wengi sana ambao wametoa sadaka, wako watu wengi sana ambao wametoa walivyo navyo, lakini hawajapokea baraka, si kwa sababu Mungu hataki kuwabariki, ila ni kwa sababu hawakujua namna ya kumwendea. Hatumhongi Mungu, ila tunamwabudu Mungu. Mungu hana shida ya vitu vyetu, ila Mungu anachohitaji ambayo ni haki yake ni ibada. Kama kuna eneo lingine la ibada kubwa kuliko yote niliyoyataja ni utii. Ni utii. Anasema hivi, Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hebu mtii Mungu kwa dhamira ya ibada. Ndipo tunakuja katika maombi. Maombi ni mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Unamwambia, anakuambia, unamweleza na yeye anakueleza. Tunapoingia katika ibada, kurejea madhabahuni. Kwa nini ni muhimu kurejea madhabahuni? Sikiliza vizuri hapa. Mbali na madhabahu kuna ukavu wa kiroho. Mbali na madhabahu kuna upungufu wa nguvu. Mbali na madhabahu kuna upungufu wa ulinzi. Hatuwezi kujilinda sisi wenyewe bila mkono wa Mungu. Bali na madhabahu kuna ibada isiyo sahihi. Unaweza ukajikuta automatic umeanza kuabudu miungu mingine. Unaweza usiabudu miungu kama sanamu, lakini ukaabudu pesa. Unaweza ukaabudu cheo chako, unaweza ukaabudu uwezo wako hata wa kiakili. Unaweza ukajikuta umeanza kuabudu mali zako, unaweza ukajikuta umeanza kuabudu bosi wako. Ukija katika madhabahu, Mungu anakukumbusha mali ulizo nazo ni upendeleo nimekupa. Haleluya. Ukija kwenye madhabahu, Mungu anakukumbusha akili ulizo nazo nilikupa ili ziwe baraka kwa wengine. Ukija kwenye madhabahu unakumbushwa mali, elimu yako, cheo chako, gari lako, kila kitu ni baraka kutoka kwa Bwana, amepitishia kwako. Katika madhabahu kuna unyenyekevu, tunamstahilisha Mungu.